Hivyo basi ningependa tuangalie sauti mbalimbali, na leo hii tutaangalia pia sauti ambazo zinaitwa sauti za puani, sauti ambazo zinatamkwa ukiwa huna chemba cha pua, basi wewe na utamkaji vitakuwa ni vitu ambavyo haviwezekani. Tukiendelea katika kuangalia aina za sauti, tuliweza kuangalia aina za sauti kuegemea kigezo cha jinsi au namna ya kutamka, na tukasema kwamba aina hizi za sauti ya kwanza ilikuwa ikiitwa vipasuo, aina ya pili tukaangalia ikaitwa vikwamizo. Kwa hivyo vikwamizo hivyo ndio hivi ambavyo tulikuwa tukiviangazia hapa, na cha kwanza katika kategoria hiyo kuna fa, va, ta, da, sa, za, sha, ga na ha. Kwa hivyo sauti hizo ni vikwamizo. Kisha kuna sauti nyingine moja maalum ambayo inaitwa kipasuo kwamizo. Kipasuo kwamizo ni kimoja tu, na tunasema kwamba sehemu za utamkaji haziachani kabisa wakati ambapo sauti hii inapotamkwa, na sauti hiyo ni sauti cha. Kwa hivyo utapata kwamba sehemu hizo za kutamka haziachani kabisa. Sauti hiyo inaitwa kipasuo kwamizo, ni kimoja tu. Kisha kuna kitambaza. Kitambaza ni aina nyingine ya sauti ambayo ni moja, nacho kitambaza ni la. Kitambaza ni la. Sauti hii inapotamkwa ulimi hujilaza kwenye ufizi. Ulimi hujilaza kwenye ufizi, ndipo uweze kutamka sauti hiyo la. Kisha baada ya sauti la, kuna sauti nyingine ambayo inaitwa kimadende. Kuna sauti nyingine ambayo inaitwa kimadende au wengine huita ni kwidi, na sauti hii ni sauti ra. Sauti ra inapotamkwa, ncha ya ulimi hupigapiga kwenye ufizi. Ncha ya ulimi hupigapiga kwenye ufizi, ndipo uweze kutamka sauti ra. Kisha twende upande huu mwingine tuangalie aina nyingine ya sauti inaitwa viyeyusho. Viyeyusho wakati mwingine huitwa nusu irabu. Viyeyusho hivi ni viwili tu katika Kiswahili, na cha kwanza ni wa, cha pili ni ya. Viyeyusho, sababu ya hivi kuitwa kwamba ni nusu irabu ni sababu kwa kiasi fulani viyeyusho vinatamkwa kama irabu. Nazali au ving'ong'o. Nazali au ving'ong'o ni sauti ambazo zinapotamkwa hewa hupitia puani. Hizi ndio sauti ambazo nilikwambia kwamba ni sauti za puani. Kama huna pua huwezi ukazitamka sauti hizi. Kama huna pua huwezi ukazitamka sauti hizi. Nazo sauti hizi ni ma, kuna na, kuna ng'a na kuna nya. Sauti hizi kama huna pua huwezi ukazitamka. Kama huamini basi jaribu kwa kufunga pua lako, kesho jaribu kutamka sauti ma, ma, ma. Ona ni vigumu sana. Ukijaribu kutamka sauti nga, ka, ka, sauti hiyo haiwezi ikatoka, sababu sauti hizi hutamkwa kwa chemba cha pua. Mimi wenu hapa Mwalimu Amoka. Asanteni.